ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala' wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha' wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati 'ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu 'ala ma asda wal awla wa lahu ash-shukru 'ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa darja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni sehemu ya pili tukilizungumzia tukio adhimu sana, tukio la kihistoria, tukio ambalo naamini yeyote atakayeshiriki vyema katika tukio hilo anakwenda kutatua shida zake, kujikwamua kutoka katika dimbwi la matatizo, lakini kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tukio lenyewe ni tukio la kisomo cha Ahlul-Badri ambacho tulieleza katika video iliyotangulia ya kwamba kimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kushambulia uadui, na sehemu ya pili ni kurejesha kule ulikotoka, na sehemu ya tatu ni kukinga. Lakini pia tukaeleza kwamba Ahlul-Badri hii itahusisha chupa maalum, chupa ambayo ndani yake kutakuwa kuna vitu saba. Tukasema ndani yake kutakuwa na mkunazi, lakini pia kutakuwa na mbaazi na chumvi ya mawe na dawa inayoitwa miti minne. Dawa hii imeitwa miti minne kwa sababu ni mchanganyiko wa mimea minne, na mimea hii huwa haiachani. Unapotaka ifanye vizuri lazima ikae pamoja, ndiyo maana dawa hii ikaitwa miti minne. Lakini chupa hii imezungushiwa aya za Qur'an. Tukataja katika video iliyotangulia aya ya kwanza iliyozungushwa katika chupa hii ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Lakini maneno mengine yaliyozungushwa katika chupa hiyo ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri alipoinama akachukua mchanga kuwarushia washirikina, alisema shahatil wujuhu. Haya maneno pia yamezungushwa katika chupa hii, chupa ambayo ndani yake kuna mkunazi, mbaazi, chumvi ya mawe na miti minne. Lakini pia aya nyingine ambayo imezungushwa katika chupa hii ni aya ya 9 katika surati Yasin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliitumia sehemu tatu takriban. Sehemu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitumia aya hii ni pale alipotangaza tangazo la utume na kuwataka washirikina waache kuabudu masanamu, wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Abu Jahali la'natullahi alayhi alipolisikia tangazo hili kwa mapokezi ya Ibnu Jariri kutoka kwa Ikrima, Abu Jahali alisema, La in raaitu Muhammadan la af'alanna wala af'alanna, ninaapa lau nitamuona Muhammad nitafanya ya kufanya. Abu Jahal la'natullahi alayhi akabeba jiwe kubwa na ikawa yuwamtafuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaelekezwa mahala alipo, akamfuata Mtume. Ile Abu Jahali anakaribia tu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqaraa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hadhihi alaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya hii, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Alipoisoma aya hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakanu yaquluna li Abi Jahali hadha Muhammad, wale jamaa zake Abu Jahali wakawa wanamwambia Abu Jahali, huyu hapa Muhammad, mbona umeshikilia jiwe, muue basi. Wayaqulu aina huwa wala yubsiru, naye Abu Jahali akiwauliza yuko wapi, hamuoni kabisa kabisa kabisa. Hii ndiyo siri ambayo imejificha kwenye aya hii. Aya hii na yenyewe imeandikwa ikazungushwa kwenye chupa maalum, chupa ambayo ndani yake kuna mkunazi, ndani yake kuna mbaazi, ndani yake kuna chumvi ya mawe, lakini kuna dawa inayoitwa miti minne. Na tutakieleza kimoja baada ya kingine kina faida gani katika kushambulia uadui, kina faida gani katika kurejesha uadui, lakini kina faida gani katika kukinga. Abu Jahali baada ya kuwa ameshindwa kumwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jiwe alilokuwa amelishika, ada ila ashabihi walam yasili ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alirudi kwa jamaa zake hali ya kuwa hajamuona Mtume. Wasakata alhajaru min yadihi, na lile jiwe alilokuwa amelishika likaporomoka likaanguka ardhini. Fa akhadhahu rajulu min bani Makhzum, lile jiwe akalishika bwana mmoja anayetokana na ukoo wa Bani Makhzum. Waqala uktuluhu bihadha alhajar, shika jiwe bwana, nenda kamuue tena, si yule pale. Abu Jahali kutazama yuwamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukata tamaa Abu Jahal akawa anakwenda na lile jiwe kwa mara nyingine. Falamma dana minan nabii sallallahu alaihi wasallam, alipomkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaraa hadhihi alaya, Mtume akasoma tena aya hii, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Abu Jahali kwa mara nyingine hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa tamasa Allahu ala basarihi falam yara an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa rajaa ila ashabi. Mwenyezi Mungu akatia upofu kwenye macho yake, hakumuona Mtume, akarejea kwa jamaa zake. Wakati anarejea kwa jamaa zake, falam yubsiruhum hatta nadauhu, nao hakuwaona mpaka walipomuita, e bana, tuko hapa, mbona unatupita? Ndio kushituka, anawaona. Huu ndio muujiza na siri nzito inayopatikana katika aya hii, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii imeandikwa kwa umardadi mkubwa, kwa ustadi wa hali ya juu, ikazungushwa kwenye hiyo chupa, chupa ambayo ndani yake kuna mti wa mbaazi, ndani yake kuna mkunazi, ndani yake kuna chumvi ya mawe na kuna miti minne, na nitakuja kueleza faida ya kila kimoja. Endelea kunifuatilia usichoke. Lakini aya hii ndugu zangu ndiyo aya ambayo aliitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Makureishi wanataka kumuua na wamekubaliana wamchukue kutoka kwenye kila kabila kijana mwenye nguvu awe amebeba silaha, wamzunguke Mtume ama waizunguke nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale Mtume atakapotoka wamvamie wote kwa pamoja, wampige pigo la mtu mmoja, kisha ile damu igawanywe kwenye kila kabila. Na hikma ya ile damu kugawanywa kwenye kila kabila ni kwamba Bani Hashim wasijue ni kabila gani lililohusika kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakakubaliana Wakaizunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakijua kwamba muda huu Mtume ndio muda ambao anatoka kwenda kufanya ibada katika Baitul Haram. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilham Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba nyumba yako imezungukwa na maadui, lakini utapita mbele yao na hawatokuona. Chukua mchanga wasomee aya ya 9. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochukua ule mchanga kisha akasoma, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wale mabwana wakawa hawaoni, wakalala usingizi. Mtume akapita mbele yao akawamwagia mchanga, akenda kwa Abu Bakar, wakaanza safari ya kutoka Maka kuelekea Madina. Na miongoni mwa siri zilizojificha kwenye aya hii ni kwamba ukiitumia vizuri aya hii kwa ajili ya kuukinga mwili wako, yoyote anayekuijia kwa lengo la kutaka kukudhuru anaweza akashikwa na usingizi ghafla, na wakati mwingine anaweza asikuone, hata kama anataka kuja kuishambulia nyumba yako kwa sababu za kichawi, sababu za kishirikina, hatoiona nyumba. Aya hii ndiyo aya ambayo nayo imeandikwa na ikazungushwa kwenye chupa hii, chupa ambayo ndani yake kuna mbaazi, ndani yake kuna mkunazi, ndani yake kuna chumvi ya mawe, lakini pia pana miti minne kama nitakavyokuja kueleza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia aya hii aliitumia Mtume pale iliposhuka Suratul Lahabi, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasila naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Aya hii ilikuwa ikimsema Abu Jahal kuangamia kwake, pia ikamtaja mkewe Hammalatal Hatab. Mwanamke huyu anaitwa Al-Aura na wakampa kunia ya Ummu Jamil, ikamtaja mwanamke huyu. Mwanamke huyu Ummu Jamil alipopata habari ya kwamba aya imeshuka kwa Muhammad ikimtaja yeye, alikasirika sana. Wajaat walaha siyahun wa fi yadiha faharun, akaenda kwa Mtume Muhammad hali ya kuwa anapiga makelele na mkononi kwake ameshika jiwe kubwa, na makelele yaliambatana na maneno haya, akawa anasema mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina, kusemwa semwa vibaya tumechoka, na dini yake hatuitaki, na amri yake tumeiasi. Anakwenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warasulu sallallahu alaihi wasallam jalisu fil masjid wa ma'ahu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Na Mtume muda huo alikuwa amekaa msikitini pamoja na sahaba wake Abu Bakar Siddiq. Falamma raaha Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar Siddiq alivyomuona yule mama anakuja na makelele hali ya kuwa amekasirika na amebeba jiwe, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, qad aqbalat wa ana akhafu an taraka, ewe Mtume wa Allah, mwanamke huyo kafika, huyo mama huyo, tena ujio wake ni ujio wa shari, mimi ninachelea, naogopa atakuona, atakufanyia madhara ya Rasulullah. Warasulu sallallahu alaihi wasallam yaqulu li Abi Bakar, Mtume anamwambia Abu Bakar, innaha lan tarani, mwanamke huyo hawezi kuniona, hawezi kufanya chochote. Wa qaraa alqur'ana wa atasama bihi, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma Qur'ani na akashikamana nayo. Wanawachuoni wanasema alichokisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni aya hii, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Ndiyo aya aliyoisoma. Baada ya kuisoma aya hii, yule mama hakumuona Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Na unapoisoma Qur'ani tunajaalia baina yako wewe na baina ya wale wasioamini akhera pazia yenye kukukinga.
Mtume akakingwa, yule mama hakumuona. Fawafaqat hadhihi almar'atu ala Abi Bakar Siddiqi, huyu mama akaishia kusimama mbele ya Abu Bakar Siddiq, walam tara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na wala hakumuona Mtume, ma annahu kana jalisan maa Abi Bakar Siddiq, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na Abu Bakari Siddiq. Huyu mama akamuuliza Abu Bakar, ya Aba Bakar, anni ukhbirtu anna sahibaka hajani, ewe Abu Bakari, nimeelezwa mimi kwamba swahiba wako leo amenishambulia sana. Faqala la wa rabbu hadha albayt, Abu Bakar akamwambia hapana, ninamuapa Mwenyezi Mungu mlezi wa nyumba hii, ma hajaka, hakukushambulia Muhammad. Fawallat wa hiya taqul, huyu mama akampa mgongo Mtume akaondoka na hali ya kuwa anasema maneno aliyokuwa akisema ni ya kujigamba. Anasema kad alimat quraishu anni bintu sayyida, Makureishi wamejua kwamba mimi ni mtoto wa bosi wao, na bahati yake ningemuona ningefanya cha kufanya. Lakini nini kilichomsaidia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allah alimpa ilhamu kuisoma aya hii, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kweli akagubikwa yule mama kwenye macho yake, akawa hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo aya ambayo imeandikwa ikazungushwa kwenye chupa, chupa ambayo ndani yake kuna mbaazi, kuna mkunazi, lakini pia kuna chumvi ya mawe na kuna dawa inayoitwa miti minne, kama ambavyo tutakuja kueleza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi ukijiandikisha kushiriki kwenye dua hii ya Ahlul Badri na ukatoa sadaka yako ya shilingi 10,000, cha kwanza utapatiwa kadi yako. Ukishapewa hiyo kadi, unapewa na hii chupa ambayo imezungushiwa aya hizi, ndani yake kuna mkunazi, mbaazi, chumvi ya mawe na miti minne. Chupa hii ukipewa, unakwenda kuiweka kwenye mto wako wa kulalia, au unafunga chini ya kitanda chako, sehemu ambayo wewe unaelekezea kichwa chako. Kwa sababu elimu ya tiba msingi wake ni majaribio, yamefanyika majaribio. Aya hizi na dawa hizi zina uwezo mkubwa wa kusachi matatizo yaliyoko katika mwili wako na kuyaweka humo kwenye chupa, ambapo haya matatizo yote utakuja nayo siku ya kisomo cha Ahlul Badri kwa ajili ya kuyaangamiza na kuyarejesha kule yalikotoka, lakini pia kutengeneza kinga ya mwili wako. Na kwa yule ambaye anahitaji kinga ya nyumba atapewa chupa 4. Anahitaji kinga ya eneo lake la biashara atapewa chupa 4. Anahitaji kinga ya shamba lake atapewa chupa 4. Kwa mwenye nyumba ataweka kwenye zile pembe 4 mpaka siku ya kisomo cha Ahlul Badri. Kitakusanya ama chupa itakusanya yale matatizo kuyaweka humo, na utakuja nazo siku hiyo kwa ajili ya kuangamiza uadui na kurejesha na kukinga. Hivyo hivyo atafanya mwenye eneo lake la biashara na yule mwenye shamba lake. Ndugu mtazamaji, Ahlul Badri hii itasomwa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 12 alfajiri mpaka saa 7 mchana. Ni wapi? Ni mjini Tabora, eneo la Usagara, kata ya Tambukareli, katika kituo Alwatania Islamic Dua Center kilichoko chini ya Bin Zubair. Siku hiyo timu yote ya Alwatania italishambulia jukwaa tena kwa spidi 120 wakishirikiana na mashehe kutoka maeneo mbalimbali tofauti tofauti. Tunaamini kwa dhana iliyokuwa njema Allah amewajaalia kabul na karama katika usomaji wa dua, na mimi mwenyewe insha Allah nitakuwepo siku hiyo. Ndugu msikilizaji, jitahidi ufike sasa, ujiandikishe kushiriki katika kisomo hiki kikubwa. Kwa wale walioko nje ya Tabora watawasiliana na namba hizo, tutawapa utaratibu namna ya kujiunga, na wale walioko nje ya nchi pia watawasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo, na tutawapa utaratibu namna ya kujiunga katika dua kubwa hii, dua ya kisomo cha Ahlul Badri.
Siku ya leo nitazungumzia moja ya dawa zilizomo ndani ya chupa hiyo, kwa sababu muda hautoshi. Tungeweza kuzungumza zote kwa leo, lakini sifanyi hivyo khashyatan an yatula almawdhu', kwa kuchelea kwamba maudhui haya yanaweza yakawa ni marefu sana. Tutakwenda kidogo kidogo, usichoke kutufuatilia. Ndani ya chupa hiyo kuna mbaazi, lakini imezungushiwa aya za Qur'an. Mbaazi, ndugu mtazamaji, unayo maajabu mengi upande wa tiba. Kwanza, unatumika sana fi ibtali sihiri, kubatilisha uchawi kwa mtu aliyerogwa. Lakini pia unatumika sana mbaazi itradu shayatin wa ibaduhum min aljasadi, kuwafukuza mashetani na kuwaweka mbali na mwili wa mtu, hata na nyumba ya mtu na eneo la biashara na kadhalika. Lakini mbaazi unatumika sana fi izalati alhasadi wal ain, kuondosha hasadi, kuondosha vijicho. Watu wengi tukizungumza hasadi, tukazungumza vijicho, wanadharau, lakini ni vitu vyenye madhara sana. Wewe tazama, anna Allah subhanahu wa ta'ala amarana an nasta'idha min alhasidi kama amarana an nasta'idha min ashaitani rajim. Ametuamrisha tujilinde kutokana na mtu mwenye husuda kama alivyotuamrisha tujilinde kutokana na shetani aliyelaaniwa. Wewe unaweza ukadharau kitu hiki. Hasadi inaweza ikazalisha maradhi. Hasadi inaweza ikazalisha ugumu kwenye mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa na kadhalika. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tujilinde kutokana na mtu mwenye husda, akasema wa min sharri hasidin idha hasada. Kwa hiyo mbaazi ukitumika vizuri unaondosha hasadi. Lakini kijicho vile vile ni hatari sana. Leo watu wengi wamefikwa na maradhi kwa sababu ya vijicho, na kuna wengine wameharibikiwa mali, wameharibikiwa biashara, wameharibikiwa ndoa, wameharibikiwa uzuri, neema zimewaondoka kwa sababu ya vijicho. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Allah, basi kijicho kingeitangulia kadari ya Allah, namna kilivyo na madhara kwenye afya, madhara kwenye mali, madhara kwenye biashara, madhara kwenye ndoa na kadhalika. Kwa hiyo mbaazi ukitumika vizuri unaondosha hasadi pamoja na vijicho. Lakini mbaazi huu unaweza ukautumia kwa ajili ya kukinga mwili, unaweza kuutumia kwa ajili ya kukinga nyumba na maeneo ya biashara na mashamba. Wa iftidhahi shakhsin qabih. Lakini pia unaweza ukautumia mbaazi kwa ajili ya kumwangusha mtu mbaya ambaye kaja kukuchezea. Na ndiyo maana utaona katika baadhi ya maeneo mti huu wanauita kuwa ni mti mkuu. Kwa nini wameuita mti mkuu? Liannaha tafuq kathira min alashjari fil alam, kwa sababu ni mti ambao unaizidi miti mingi ulimwenguni. Likathrati istimalatihi, kwa wingi wa matumizi yake. Mbaazi unaizidi miti mingi sana duniani, ndio maana wakaita kuwa ni mti mkuu. Wa hiya shajaratu allati tualiju adid min al-amrad, nao ndio mti ambao unatibu magonjwa mengi, yawe ya kibaiolojia au yale yasiyokuwa ya kibaiolojia. Tena kuna maradhi mengine yanayotibiwa ni yale ambayo chimbuko lake uchawi, chimbuko lake mashetani, chimbuko lake ni hasadi pamoja na vijicho. Ndugu mtazamaji, huu mbaazi ndio mbaazi ambao umetiwa kwenye hiyo chupa, chupa ambayo imezungushiwa aya za Qur'an, chupa ambayo ukijiandikisha tu unapatiwa kwa ajili ya kuangamiza uadui, kuurejesha kule ulikotoka, lakini kutengeneza kinga madhubuti. Wa hadhihi shajara hiya shajaratu allati yasta'miluha atibba'u dhawil ma'arif. Mti huu wa mbaazi ndio mti ambao wanautumia sana madaktari, wanautumia sana waganga waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ukaitwa kwa majina mengi sana. Jina la kwanza unaitwa mbaazi, jina la pili unaitwa mfichua siri, na ndio unakwenda kufichua siri za wachawi na watu mnakwenda kushuhudia maajabu makubwa sana siku hiyo. Jina la tatu unaitwa mama wa miti, na jina la nne unaitwa bibi wa miti, jina la tano unaitwa karubaraza. Yaani ni mti ambao una majina mengi sana. Mti huu auraquhu wa ghilafuhu wa turabu aslihi wa judhuruhu laha fawaidun kathira, ni mti ambao majani yake, magome yake, mizizi yake na hata ule mchanga wa shina lake una faida nyingi sana upande wa tiba. Una faida nyingi sana katika kushambulia uadui. Una faida sana katika kuutoa uadui na kuurejesha kule ulikotoka, lakini kuna faida nyingi sana katika kumkinga mwanadamu, pia kuikinga nyumba, lakini pia kukinga biashara na shamba kama tutavyoeleza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Huu ndio mbaazi ambao umewekwa kwenye chupa maalum, na hiyo chupa imezungushiwa aya za Qur'an, na tumeeleza hapo mwanzo aya za Qur'ani zinafanya kazi gani. Ndugu mtazamaji, kisomo hiki cha Ahlul-Badri kitasomwa mapema tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, itakuwa ni siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 10 mpaka saa 7 mchana. Muhimu ni kujiandikisha kuanzia sasa. Ahlul-Badri inakwenda kufanyika pale mjini Tabora katika mtaa wa Usagara, kata ya Tambukareli, kwenye kituo chetu cha Alwatania Islamic Dua Center. Mbaazi huu ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala a'taha ri'ayatan khassa min aljinni ashiddau aqwiyau yaqumuna fi khidmatiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa ulinzi maalumu mti huu, tena ulinzi unaotokana na majini wenye nguvu, majini wakali kabisa. Majini hawa ndio wanaousimamia mti huu na kuutumikia mti huu, na wewe una uwezo wa kuwasarifisha, kuwatumikisha hawa majini namna unavyotaka. Na ndio maana utaona ndani kuna mbaazi, lakini kumezungushwa ayatul hijab, zile aya za kinga, lakini kumezungushwa maneno ya kushambulia uadui, shahatil wujuh, maneno ambayo aliyatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri kuwashambulia washirikina, lakini kumetumika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yasin. Huu ndio mbaazi. Kwa hiyo una uwezo wa kuwasarifisha, kuwatumikisha wale mashetani namna unavyotaka katika kuangamiza uadui, katika kurejesha uadui kule ulikotoka. Lakini faida ya mbaazi, yustamalu fi sarai shakhsin qabih, unatumika kumwangamiza mtu mbaya na kumgandisha pale pale kama tu amekuja kwa lengo la kuichezea nyumba yako, kama amekuja kwa lengo la kuchezea eneo lako la biashara, kama amekuja kwa lengo la kuchezea shamba lako, ataanguka pale na ataganda pale pale, na watu watamshuhudia na atasema yote aliyokuja kuyafanya. Huu ndio mbaazi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta kwa ajili yetu sisi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Bila shaka ni yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amekuumbieni nyinyi binadamu vyote vilivyomo katika hii ardhi. Na miongoni mwa vile vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yetu sisi ni huu mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi unaweza ukautumia kwa kubatilisha uchawi. Utachukua majani yake, utayapondaponda vizuri mpaka yalainike, kisha unaweka ndani ya yale maji chumvi ya mawe. Ukishaweka chumvi ya mawe, unaandika Suratul Muhlikat, zile sura 7 ambazo zinatumika kuangamiza. Na hizi sura zinapatikana ndani ya Qur'ani, zinaitwa As-Sab'atul Muhlikat, ni sura 7 zenye kuangamiza. Ukishaandika lile kombe, unachanganya sasa na huo mbaazi pamoja na chumvi ya mawe, kisha unaanza kunyinyizia katika nyumba yako au katika eneo lako la biashara au kwenye shamba lako, na hali ya kuwa wewe unanuia kila atakayekuja kutaka kufanya mchezo wa kichawi katika nyumba yangu hii au katika eneo langu hili la biashara au kwenye shamba langu, nataka an yusraa wa yabqa kadhalika hatta yashhaduhu nnas, nataka aanguke apige mweleka hapa, na agande, aendelee kuwa hivyo mpaka watu waje wamshuhudie kwamba huyu ni mtu mbaya. Lakini mkunazi umehusika katika kufanya hivyo. Huu ndio mkunazi ambao umetiwa kwenye chupa maalum, chupa ambayo zimeandikwa aya za Qur'ani zikazungushwa kwenye hiyo chupa, ambapo ukijiandikisha kwa sadaka ya shilingi 10,000 unapatiwa hii chupa. Ukishapewa hii chupa, kama unahitaji kurekebisha mwili wako, toka siku umepewa, nenda kaiweke kwenye mto wa kulalia au ifunge chini ya kitanda chako, sehemu ambayo unaelekezea kichwa. Aya hii ama chupa hii itaendelea kusachi matatizo biidhnillahi taala yaliyoko kwenye mwili wako mpaka siku ile unayokuja kwenye kisomo cha Ahlul Badri na chupa yako kwa ajili ya kuangamiza na kurejesha uadui kule ulikotoka, lakini pia kuukinga mwili wako. Na wewe ambaye utajiandikisha kwa ajili ya nyumba, utapatiwa chupa 4, utaweka kila chupa kwenye pembe ya nyumba, nayo itasachi matatizo yote na kuyaweka mle. Chupa hizo 4 utakuja nazo siku hiyo kwa ajili ya kuangamiza uadui, lakini pia kwa ajili ya kurejesha kule ulikotoka na kutengeneza kinga katika mwili wako, katika nyumba yako na katika eneo lako la biashara au katika shamba lako. Ndugu msikilizaji, kauli mbiu yetu awamu hii katika kisomo chetu cha Ahlul-Badri ni Ahlul-Badri na mbaazi, namna unavyokwenda kufanya kazi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika video ya tatu tukizungumzia Ahlul-Badri na mbaazi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie na atupe pumzi, atuwazime uhai, atuengeenge ili tuweze kudiriki katika jambo hili adhim, jambo kubwa sana, jambo la kihistoria la kisomo cha Ahlul-Badri. Tukutane tarehe 24 mjini Tabora. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.